Majungu hayaishi
Ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani,
Ah, jirani yo, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno, chuma ulete masengenyo, havifai, ah, havifai jirani wewe.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito.
Wewe kila siku asubuhi unatoka. Kila siku jioni unatoka. Kutoka kutoka nani atakayeweza kujua?
Niko na shughuli zangu.
Oh. Nikwambie. Niko napenda kidogo tu tunatoka kidogo mimi na wewe tutoke japo tu tukapate maji na nini wote wawili nasemaje?
Uko na matani sana.
Si matani bwana, ni kitu cha kawaida tu.
Basi nitashukuru na mimi ili nipate kujua mitaa mingi.
Hii ndio swala ambayo niko naitaka mimi kutoka kwako. Eti lima nani ile swala? Hii ndio kitu cha msingi. Kwa kuwa una mambo mengi bwana, mimi ukinimegemege kidogo tunakuwa tunakwenda wote pamoja. Umesikia?
Asante.
Lakini hongera sana. Leo umependeza kweli.
Nashukuru.
Hongera sana bwana kwa kupendeza.
Chukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo
Mama wa chapa.
Mimi nilikuwa najua uko kwa room.
Hamna, nimetoka nimeenda kutembea tembea huko. Na mtu naenda kumcheki mara moja.
Ulikuwa huko? Umisi sana wali na mandondo.
Ndio wale wote peke yako, nihesabie na mimi basi. Peke yako.
Ya, nataka niupike nile.
Na kule ndani kuna kitu cha ugali na dagaa.
Bali.
Kwa kupata wali mchana fresh kabisa. Kuna dagaa na ugali. Poa, utashtua basi ikiwa tayari.
zimebeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka.
Sister. Niaje umeleta nikupigie pigie hapo virangi kidogo ni.
Sijaleta viatu.
Ah, huko matembezini.
Nimetoka zangu hivi nikaona nikupitie. Hivi Maganya umeonana naye siku mbili hizi kweli?
Unajua sister na wewe unakuaga na masiara yako ya ajabu ajabu. Sasa wewe Maganya si unakaa naye huko nyumba moja unakuja kumuulizia hapa kijiweni kwangu aisee.
Si unajua Maganya anavyotoka na kurudi hata haonekani yani.
Ah, lakini si unakaa naye hapo nyumba moja si unamvizia tu hata usiku si anarudi bwana.
Sasa mimi nina shida. Kwa kuwa wewe uko naye karibu, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini sasa?
Nahitaji kuwa karibu na Maganya.
Ah, kwani ina maana Maganya tena amehama hapo? Unajua huyu jamani nyatu nyatu mimi hajaniambia kabisa kitu yoyote. Hayupo tena.
Amna, hata hajahama, yupo.
Bado unakaa naye huko?
Ndio.
Sasa unataka kuwa karibu naye kivipi yani?
Mimi nahitaji unifanyie mpango awe mpenzi wangu, ninampenda kweli Maganya.
Hisia zangu na mawazo zimefika kwake.
Jue sister naye bwana, sometime unatokaga nje ya reli yani. Sasa ni mambo gani hayo unakuja kuniletea? Eh? Yaani ina maana hapa mtaani kote umekosa huko makuadi, umeona mimi ndo kuadi wa kutafutia tafutia hapo wanaume.
Simaanishi kama wewe ni kuadi, ila tu naomba tu unisaidie.
Ah, sio nikusaidie, nitakusaidia kivipi bwana? Unakuja hapa ofisini kwangu unaanza kuongeongea vitu vya ajabu ajabu. Yaani umeona kwamba mimi ndo kuadi, sasa mimi nikae unataka kunishushia mimi heshima hapa mtaani nikutafutie.
Basi naomba unisamee mimi, usinijazie watu.
Usiniambie nisikujazie watu bwana, unaniletea mambo gani ya kijingajinga hapa?
Basi naomba unisamee.
Nitakufanya kitu mbaya wewe kwa jina Ngai wewe. Pita hivyo wewe, ondoka zako wewe, usiniletee hizo mambo mimi. Wewe nyang'au nini? Dada ni aje wewe? Wai. Unaniletea mambo ya kipapasi hapa sasa hivi unaniletea magundugundu yako hapa.
Kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka. Nami
Nimekuja umeniti nini?
Humu si chumbani mwako.
Ndi chumbani mwangu. Na mimi nimekuja humu kwa kutoka na witu wako hapo. Witu ndio umeniingiza humu ndani.
Naona sasa hivi una vyumba viwili.
Mchongo magwaji kwa kweli unanichanganya kabisa. Mimi niwe na vyumba viwili wapi na wapi? Kama ningekuwa na vyumba viwili, hichi kitanda cha kiburi ningeshakipelekea huko. Mbona tumemweka kule na lala kujuu kulufanya?
Muoe basi ili nijue moja.
Unajua wewe unapenda kuongeongea maneno yako tu ya ajabu ajabu. Unafuti maneno, unafuti maneno. Funguka kabisa nijue ni nini unachokizungumza. Alafu unajua maneno yako unazungumza. Watu wakikuangalia na kuonea huruma kabisa. Funguka. Nini?
Changanya. Sikia nikwambie, nini nalokuhusu? Muoe na unitambulishe nijue kabisa kama na mke mwenzangu. Kwani kosa langu lipi hasa? Kwa hii hali yangu nilokuwa nayo au kuna kitu gani kingine?
nimekukosea nini?
Ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kunionga.
Nimeshajua kabisa. Makumbe mambo yako unajua unafanya vitu vya ujanja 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 ujanja, si ndio maana yake? Kwa taarifa yako. Kile kitu ambacho kilichokuwa kiendelea mimi najua kile kitu. Ndio maana nikakwambia toka kipindi kile. Mimi jambo mimi nitalifuatilia na nitajua mwisho wake wapi. Maneno gani unazungumza hapo? Ni muone nani wewe? Wewe ndio mke wangu na wewe ndio nakupenda, ndio maana tunaishi humu ndani. Kitu gani kingine unachokizungumza?
Ni bora ungeenda kufanya huko nje, lakini sio ndani Smudi. Aya, muoe sehemu uje unitambulishe kama mke mwenzangu ili nijue moja.
ngoma nzito nzito,
Na sasa kwa taarifa yako umenikumbusha jambo la msingi. Mimi nina full data hapa mkononi kwangu. Hicho unachokiongea kwamba si cha kweli na wala mimi sikijui, lakini na full data hapa mkononi kwangu mimi. Nini kinachoendelea kati yako na pale bana Makame? Bado matatizo ni bado yanaendelea, si ndio maana yake? Na kweli mwisho wake nimeshafika kabisa. Nimekwenda kabisa nikuone kugotu kabisa pale. Mwisho wa reli kabisa go Kigoma. Najua kile kitu mimi kinachoendelea kati yako kwako wewe na yule pale mwenzako nani Makame. Ndio maana wewe unajiti kunipaka paka paka paka. Ili mali tu unipaka paka paka mali nionekane mimi mbaya, si ndio maana yake? Najua kile kitu kinachoendelea kwa taarifa yako. Na tena nishakwambia kabisa, mimi jambo mimi nalichunguza. Na nimekuahidi kabisa, mimi nalichunguza na nitapata ukweli wowote.
Umeona kabisa nimejiti kwenda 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 sasa nishapata ukweli. Ndio unaanza mimi siku nizubishubish, unaanza kunizunguzungusha ili mali tu mimi unianze kunipaka shomu. Si ndio maana yake?
Ukweli upo unaozungumzia wewe.
Mimi nimepata kila kitu. Na nimeshafikia tamati kabisa ya kugundua baina yako wewe na yule Mpemba. Full data mimi nazo mkononi kwangu hapa. Wala usinifiche.
Kwa hiyo ina maana unaficha maovu yako eh? Unaficha maovu yako. Na mimi nishajua nani alikwambia. Sikia nikwambie Simodi. Mimi najua yote kwa yote. Huyu Bikile tu ndo aliyekwambia. Na najua mimi ananichukia.
Ngoma nzito nzito,
Hapo sasa ndio umeshafika kabisa, umeshamaliza kabisa kuvunja mzizi wa fitina. Mimi nimekwambia kabisa bwana. Mimi ni jambo hili ndio lifuatilia, nimeshafika mwisho wake kabisa. Umeelewa? Kile kitu kiko wazi. Hicho ambacho nichukizungumza hicho hapa sijui namna gani namna gani. Sasa kwa taarifa yako mimi nakwambia kabisa. Bora kabisa hapa. Libomoke tugawane mbao. Umezidi sana mimi kunifanyia bwege mtozeni. Umenifanya kabisa mimi bwege mto. Mimi sio mjingi bwana. Na hicho unachokizungumza. Umejitii kuzunguzungu. Lakini nakwambia kabisa wewe. Tena nakwambia kabisa. Tumefika kabisa mwisho. Ibomo tutakwenda kugawana mbao. Kujitii kuzunguzungu maneno mengi tu, mradi mimi nikuone watu wakuone kabisa mimi nakunyanyasa humu ndani. Lakini kwa ajili ya uchafu wako unaofanya fanya wewe ki. Unanigeuza mimi kibao, unanigeuza mimi kibao. Wewe una huruma gani, unajitiwe namna gani? Mchafu mzinifu kabisa wa ajabu ajabu wewe. Mambo gani unafanya mambo yako ya ajabu ajabu? Mimi na nimegundua kile kitu. Ndio nishakwambia.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho wewe, pambana na hali yako jirani.
ngoma nzito nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito,
jirani,
ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito,
Basi. Shimuli.
nami Mola atanipa.
ngoma nzito nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito nzito.
Mimi najua kabisa kama wewe kwa umekuja kufuatilia pesa yako na unidai hela. Najua kabisa. Hili ndio ile yenyewe hii iliko nao mfukoni. Imepeperuka, sijui imepeperuka. Ndio nilikuwa natafuta futu pale.
Dondoke. Shilingi 10,000 ndondoke.
Mudi. Hivi kuna kitu gani unanitafuta sasa? Kwa sababu kila siku nakuja kwako hapa utafikiri nakuja kuomba hela si ya nsara, kumbe hela sungusungu. Kwa nini wewe Shimuli hutaki kutoa pesa sungusungu? Kulinda utaki sungusungu, kutoa pesa utaki, unataka nini? Au unatafuta nini serikali wewe?
Mimi nimekuelewa unachokizungumza. Na natambua kabisa kwamba mtu kama unashindwa kulinda sungusungu basi jua wajibu wako kuweze kutoa pesa. Ili mimi kitu nakijua kabisa. Lakini kitu kimoja, kwa sababu ile pesa yenyewe mimi ndondoka. Wewe mimi niache, nitakuletea nyumbani kwako huko huko. Mimi nakwenda kukopa kwa afu nitakufikishia wewe mwenyewe.
Nisikilize. Sina kazi ya kufanya niye kila siku hapa kama nalai pesa ya posa, labda nataka mtu kuoa, sitaki. Serikali hii sasa isiyo ya mchezo. Kwa nini unafanya kama serikali hii umaitia mfukoni mwako, unamchezea nani wewe? Nimekueleza hii pesa sungusungu. Hiyo sehemu makwenda wewe kukopa wapi?
Niko nakwenda kukopa huko rafiki yangu huko.
Haya, tuongozane twende kwa huko unakwenda kukopa na mimi nichukue nikate hela yangu yote hapo hapo. Twende.
Ngoja kwanza, ngoja.
Nisikilize.
Nisikilize mpo. Wewe unajua mimi sitaki wewe uweze kusumbuka. Na mimi ninachokwambia kabisa. Mimi nakuletea pesa yako leo hii. Najua kabla haijazama hili. Mimi nakuletea kabisa pesa yako. Na mimi ninachokwambia bwana.
Tumesema unakwenda kukopa, tukiongozana wote nikakate langu. Kuna waya.
Sasa tukiwa tunakwenda wote wengine tunaonekana kama vitu tunakwenda kudaiana jambo la ajabu kabisa. Mtu mwenyewe anaweza kakaogopa kabisa. Wewe na mimi ninachokwambia. Nisikilize ninachokwambia.
Sasa nisikilize. Haya maelezo masema hapa. Maelezo kayatoa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na kwenda kumueleza sasa hivi unaleta ubishi, utaki kulipa sungusungu hela, ushuru na kulinda utaki. Mtaa.
Koji.
Sio unakuwa mbishi.
Koji.
Kwa nini unakuwa mbishi?
Mpondi. Mimi siwezi kabisa kuvunjia heshima. Najua kabisa jukumu lako ni jukumu gani katika taifa hili. Lakini nakwambia kitu kimoja. Nachi mimi nende nikakope. Nitakuletea nyumbani kwako. Niamini ninachokwambia mimi.
Ndio maana nikakueleza umakopa, umakwenda si kumwambia nani, utaeleza serikali ya mtaa na kwenda kumueleza mwenyekiti ili upewe adhabu wewe.
Ngoja kwangu Mpondi. Enda zako kule. Tile.
Magwaja.
Abe mama.
Mbona unalia mwanangu?
Ah.
Ah, unalia machozi yamekujaa tele hivyo. Shingo yote imeloa mwanangu.
Naumia mama.
Unaumia nini tena?
Sijui Mungu nimemkosea nini mimi.
Hebu niambie basi. Hebu niambie kinakuuliza nini?
Kwani mama, hivi haya matatizo yananikuta mimi na wanawake wenzangu wengine ni hivi hivi kweli?
Umepigwa na mumeo? Kumbe.
Ni hali angenipiga
Kumbe.
ningejua kosa langu.
Kwani matatizo gani? Niambie basi mwanangu.
Mume wangu sijui nimemkosea nini.
Ah, matatizo gani nakwambia mbona niambie toka saa zile? Mimi nakubembeleza.
Nana, sijajua mpaka sasa hivi nimemkosea nini mume wangu.
Kwa hujui uchomkosea mumeo.
Sikijui mama. Au kuna siku nishawahi kukaa naye akamwambia kuna kitu nimemkosea.
Ah, mimi sijakaa na mume wako. Sababu ya hali wewe unalia ndo niambie. Mimi nitajuaje?
Hata mimi sijui mama. Hiyo ilikuwa nakuomba jambo moja.
Eh.
Kae na mume wangu uzungumze naye.
Nikae naye mie.
Kama kuna kitu nimekosea. Makosa niliyotenda.
Nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani he,
Ngoma nzito, nzito.
Basi sawa, nitakusaidia. Umesikia?
Asante mamangu.
Haya, sawa mwanangu.
Haya mama.
Ah, mwanangu usilie.
Asante.
Nyamaza mwanangu, nyamaza. Usilie mwanangu, umesikia? Nyamaza mwanangu, umesikia? Nitakaa naye mimi mume wako, nitamwambia yote, sawa? Haya mwanangu.
Mama. Sikutegemea.
Nitakusaidia mwanangu, sijali eh. Nisubi nitakusaidia sana, umesikia?
Haya mama. Haya.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi haipendezi. Leo hivi mala vile mnanipa wasama bule, havijengi haipendezi.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani he,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu.
Simama. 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 Nani amakuelesha ulete uchafu kutupa kwenye shimo?
Nyumbani kule.
Kule nyumbani nani amakutuma? Na unajua kabisa serikali inakataza kabisa kuchimba mashimo, kufukia uchafu na kusoma moto. Unatakiwa uweke uchafu nyumbani kwako, gari ikija alafu ije kusugua. Wewe nani amakutuma kuleta uchafu hapa? Nieleze vizuri.
Mama.
Sasa sikiliza nikwambie, hii kusia uchafu kwenye mashimo hairuhusiwi na kusoma moto uchafu hairuhusiwi. Uchafu unatakiwa hifadhi nyumbani kwako, gari ikija ichukue. Wewe nani amakuelesha kuja kutia uchafu kwenye shimo? Uone kama unachafua mazingira wewe.
Mama kaniambia nije kutupa hapa taka.
Mama yako ndio amesema, si ndio? Sasa soa. Soa upesi, soa nimesema. Fanya upesi. Mimi nafanya masiara sana na usafi. Ninachafua mazingira, ninakaa humo majumbani kwenu, ninakunywa humo, ninakula vyakula, ninakaa alafu nakuja kutupa huko takataka. Hata nafanya mambo ovyo ovyo tu. Sasa leo ndio utatambua mama yako atakwenda kujieleza huko kama makutuma yeye. Sawa upesi wote huo. Ah, twende. Twende, twende. Tena utwende. Usifanye mseto. Taka taka tupi ovyo. Hodi. Humu ndani hodi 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 hodi.
Karibu.
Hodi hodi hodi.
Karibu.
Karibu.
Haya. Kwa nini umantuma mtoto kutupa takataka kwenye shimo pale wakati unajua sheria ya takataka hairuhusiwi? Wewe umemwambia mwanao akatupe takataka na takataka kwenye shimo hakuna ruhusa wala kusoma moto hakuna ruhusa. Kwa nini umantuma mwanao haya kutupa takataka? Uone kama anachafua mazingira?
Mtoto gani tena?
Huyo sio mtoto umantuma, mimi naniwaje? Wewe mtoto mwambie mama yako nani umesema jina lako mama yako nitajie, mama anasema hakujui na amakutuma kia hakujui. Sio hapo, mwambie mama yako amakutuma umesema wewe.
Mama ameniambia nikamwage taka.
Kibule. Nani kakutuma kutupa taka? Mbona mimi sijakutuma?
Ana ugonjwa wa kusahau lakini mama kanituma nikamwage taka, ana ugonjwa kidogo wa kusahau.
Kweli babangu sijamtuma mimi kumwaga taka. Wewe taka hizo umezipata wapi mwanangu eh? Sijamtuma mimi babangu.
Sasa nisikilize mama. Wewe umesema hujamtuma huyo. Lakini sheria ya takataka inavyotakiwa si unajua wewe?
Sheria mimi najua mzazi wangu. Sheria takataka tuweke kwenye dustbin, magari yanapita kuchukua.
Sasa huyu mtoto nimemkuta pale anasema wewe ndio mantuma. Sasa nisikilishe, unanitaja Mungu kwenye sheria hakuna Mungu. Nisikilize vizuri, ingalau Mungu tunayo, yupo. Lakini umekosea, usimshirikishe Mungu. Na kama mantuma, sasa nanchukua huyo.
Baba nichukue mimi, nichukue mimi mzazi wangu.
Njoo hapa, nampeleka serikali.
Najua ng'ombe ashindwi na nundu lake.
Jilani,
Ngoma nzito nzito,
jilani, he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani, usinichukie kisa kipato changu kidogo, ndugu mna visa na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutenga.